Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu, jina kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Na waje kuwaonyesha, usijali kuhusu cha nyuma, tutakuja kuonyesha jinsi mwili unavyoweza kujitibu kichwa kipanda uso bila matumizi ya dawa. Mwili unaweza kujitibu kipanda uso bila matumizi ya dawa, na naonyesha moja kwa moja kutoka hapa kwenda huko nyumbani. Naitwa Dr. Chris, angalia, naenda kwenye point. Unachukua mkono wa kushoto, lazima uanze na mkono wa kushoto, unakunja mkono. Mstari unapoishia, wa mwisho wa mstari unapoishia kwenye mkono, unabonyeza hii sehemu na apply pressure. Hii sehemu mstari unapoishia kwa muda dakika moja unashikilia mpaka unasikia maumivu fulani kwa mbali, una apply pressure. So maumivu kidogo, afu baada ya dakika moja ya kwanza, dakika mbili unashikilia na kuachia, unashikilia na kuachia. Baada ya dakika mbili kuachia mkono wa kushoto, pia unafanya mkono wa kulia hivyo hivyo. Unakunja mkono wako wa kulia, mwisho wa mstari huu una apply pressure. Una apply pressure dakika moja unashikilia, baada ya dakika moja kuisha, dakika mbili na dakika ya pili inabakia unashikilia na kuachia, unashikilia na kuachia. Kwa dakika mbili mkono huu, dakika mbili mkono huu. Mpaka kufika mkono huu kichwa kuna kishaacha kuuma, sema usiache mpaka umalize dozi kamili. Asante sana kwa waliojitibu kichwa. Asante sana, naomba utoe comment chini hapo ili watu waweze kuona maajabu ya miili yao Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Na unaweza kuwa unauliza ni nini kwa ambao wamejitibu kichwa, baada ya kuona maajabu yao mtaniamini, ila kwa ambao bado hujaweza kujitibu kichwa, ukaona hata jirani yako anaumwa kichwa, tumia hiyo njia kuweza kumsaidia kabla ya kukimbilia matumizi ya dawa ambayo ni paracetamol na Panadol. Unaona? Ukichukua kwanza paracetamol 32 ukala, paracetamol 32 ukala zile zote kwa mara moja, ini lako linakufa. Ini lako linakufa, lakini japokuwa ini kufa haimaanishi mwili umekufa. Yes, ini linakufa kwa unabakia na wiki moja ya kuaga ndugu zako ukijutia tukio ulofanya. Sasa imagine maisha yako yote miaka 50 unatumia ya Panadol kila siku unazitegemea au paracetamol, badala ya kutumia njia kama hizi kujitibu kichwa, kujiokoa kabisa, na inawezekana. Kwa unashangaa unafika miaka 50 unapata matatizo ya ini au 60 unahisi umelogwa, kumbe umejiloga mwenyewe. Umeona? Ila Mwenyezi Mungu anatumia watu duniani hapa, na leo kanitumia mimi ili niweze kusaidia na kuonyesha maajabu ya mwili wako kama hiyo ya kichwa. Huu unaitwa mkekatiba au reflexology. Kama ulivyoweza kuona kichwa kimejitibu kupitia mkono, pia kupitia mguu. Unaweza kutibu maumivu ya mgongo, kiuno, shingo na mbavu. Na pia unaweza kukatisha matumizi ya dawa za pressure, sukari, stroke ndani ya siku 20 ili uweze kuishi kwa kutegemea chakula na sio dawa. Matumizi ya dawa huleta madhara muda mrefu sana. Matumizi ya dawa huleta madhara makubwa sana, especially dawa zenye kemikali. Kwa mkeka unasaidia ku speed up healing process. Unajua kwamba mwili mzima wa binadamu unaishia chini ya mguu. Ndio maana mtu akiwa anakufa anaanzia wapi? Chini ya mguu. Unaitwa mkeka tiba au reflexology.